Ni bayana kwamba mikutano ya kisiasa nchini inaashiria kutojali kanuni za kupambana na ugonjwa wa COVID-19 huku maambukizi mapya yakiendelea kunakiliwa. Kwa nini wanasiasa wanaruhusiwa kuvunja kanuni za Wizara ya Afya? Raquel Muigai na taarifa zaidi.
And on our part, as leaders, our stamina for discipline must not diminish. If the people fall short of giving their best at this time, we, the leaders, have no option but to give our all.
Sio swali kuwa Wakenya wamekosa kuwajibika vilivyo, kwani viongozi wameonyesha fika kiwango cha nidhamu walionayo cha kufuata kanuni za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Matokeo ya hivi majuzi yakitabiri taswira tofauti sana na alichotaka Rais Uhuru Kenyatta, vibarakoa vyao vikivaliwa kwenye vifundo vya mikono yao, wengine wakiamua kuvivaa shingoni na kwenye kidevu au pia kuvitumia kuwasalimia wananchi, hatua zao zikiwaondoa zaidi kutoka kwa sheria zilizowekwa na Wizara ya Afya ambazo zilipiga marufuku mikutano ya aina hii. Kinaya ni kwamba hakuna anayewachukulia hatua za kisheria.
Juzi nilienda town, sikuwa nimevaa mask na nilishikwa. Na unaona wanasiasa wanaleta mkutano, watu hawana barakoa na watu washikwi.
And no matter how much we preach to Kenyans, if we, the leadership, do not lead by example, we will simply be singing a song that Kenyans will not believe.
Ila ni fikra ambazo tayari ziko akilini mwa baadhi ya Wakenya.
Tunataka tuelezee ukweli kama hii corona iko ama haiko.
Hapana, hakuna ugonjwa wa COVID. Wasetu wa Kenya free warudi kwa kazi yao.
Hii leo watu 99 wakisajiliwa kutoka kwa sampuli 4758 zilizochukuliwa na kufikisha idadi ya walioambukizwa ugonjwa huo hadi watu 100,422. Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa Wizara ya Afya ya tarehe 26 mwezi huu, changamoto zingalipo katika kupambana vyema na ugonjwa huu, ikiwemo hatari ya mawasiliano, vipimo vya maabara na kuwasaka waliotagusana na wagonjwa wa korona. Hali hii ikijiri hata baada ya aina mpya ya ugonjwa huo ambao umelemaza Afrika Kusini kushuhudiwa humu nchini kwa watu wawili waliowasili Kenya mwezi Disemba.
Just because a politician has come and stood in front of you and called a rally does not make you go. If a politician came for a rally once and found only a few cows grazing, and then came again and found just a few goats, that's the end of it.
Kila mtu sasa anapaswa kuwajibika, kwani bado taifa linapambana na ugonjwa huo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.